Sisi hapa tumekusanyika, tunaona tupo sisi, lakini wapo malaika. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema, majtamaa alqaum, hawakusanyiki watu, fi baiti, katika nyumba, min buyuti llahi, katika miongoni mwa manyumba ya Mwenyezi Mungu, yatluna kitaba Allahi, wakawa wanasoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, wayatadarasunahu, na wakawa wanajifunza hicho kitabu cha Mungu, isipokuwa hafatuhum malaika, wanafunikwa na malaika, wa ghashiyatuhum rahma, inashuka rahma, wanazala alaihim sakina, na unashuka utulivu. Tunaweza kuwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha, lakini tukiwa katika anga hizi Mwenyezi Mungu anashusha utulivu. Wadhakarahumullahu fima inda, na Mwenyezi Mungu anawataja kwa wale waliopo huko. Kwa hiyo hili tunalolifanya ni ibada, halina shaka yoyote. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atulipe kwa ibada hii. Ndugu zangu, bila kurefusha muda, kundi letu tuko watu 7 ambao huwa tunakusanyika tunakuja, nikiwemo mimi, akiwepo Sheikh Yusuf Mpala, akiwepo Sheikh Muhammad Mlao, akiwa ndugu yetu Mikdad, lakini tunaye Hamisi, tunaye Omar Almasi, tunaye Sheikh Chipila na wengine, na Sheikh Zonga tutakuwa naye. Takbir! Kwa hiyo hili ndio kundi ambalo sio kundi maalum, bali tumekusanyika tunafanya jambo hili, na kila ambaye anaunganika tunakuwa naye. Sasa mada niliyopewa mimi nizungumze ya leo ni vipi mtu anajiandaa na Ramadhani. Ndugu zangu, mwezi wa Ramadhani ni mwezi mtukufu sana ambao Mwenyezi Mungu ameubariki kwa mambo mengi, na ni mwezi wenye faida. Ndani yake kuna maghfira, ndani yake kuna rahma, ndani yake kuna kuachwa huru na moto. Sasa jambo kubwa kama hili linahitaji maandalizi. Usipofanya maandalizi huwezi kupata hayo mambo. Tusipofanya maandalizi hatuwezi kupata kikamilifu, tunaweza kupata nusu nusu. Wasemaji wanasema kama inanyesha mvua, kila mtu atapata maji kwa chombo alichoandaa. Ukiandaa kijiko utapata maji kiasi cha kijiko, ukiandaa sufuria utapata kiasi cha sufuria, na ukiandaa pipa utapata kiasi cha pipa. Kwa hiyo maandalizi huwa ni sababu ya kupata kitu ima kingi au kidogo. Sasa mwezi wa Ramadhani, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Imamu Muslim na Bukhari alikuwa akisema hivi: jaakum shahru Ramadhan, umekujieni mwezi wa Ramadhani, shahru mubarak, mwezi wenye baraka, kataballahu alaikum siyamahu, ameandika amefaradhisha Mwenyezi Mungu juu yenu kufunga. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawaambia maswahaba, ambapo maneno yale anaongea na sisi kwamba jaakum shahru Ramadhan, umekujieni mwezi wa Ramadhani. Mwezi huo ni shahru mubarak, ni mwezi wenye baraka, na hakika Ramadhani ina baraka nyingi. Mtu anaweza kuwa ndani ya Ramadhani hana hela mwanzo mwisho, lakini anaweza kufuturu. Mtu anaweza kuwa na kazi ndogo haina kipato, anapata. Misikiti inakuwa na watu wachache, Ramadhani watu wanaongezeka. Watu wanasameheana, Watu wanaishi vizuri kwa sababu mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa baraka. Kataballahu alaikum, amefaradhisha kwenu nyinyi Allah siyamahu, kufunga. Fihi, ndani ya mwezi huo, tuftahu abwaba aljanna, ndani yake inafunguliwa milango ya pepo. Ndugu zangu Waislamu, katika mwezi wa Ramadhani kuingia peponi ni rahisi sana, kwa sababu mtu akiswali swala ya sunna anaandikiwa faradhi, na mtu akiswali swala ya faradhi anaandikiwa 70. Kwa hiyo fihi tuftahu abwaba aljanna wa tughlaqu abwaba aljahim, na inafungwa milango ya motoni. Watu wengi hata wafanya maasia huwa hawapendi mwezi wa Ramadhani. Mtu anaweza kuwa na kimada anamrudisha kwao. Mtu anakuwa alikuwa anaishi na kimada anaamua kuoa. Zile njia za shetani nyingi zinakuwa zimefungwa. Watu ghalu shayatin, lakini na mashetani wanafungwa. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, man hurima khairaha, mtu ambaye amenyimwa kheri za mwezi wa Ramadhani, fakad hurima, huyo ndio amenyimwa kabisa. Inna lillahi. Kwa mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kuchuma, mwezi wa faida, mwezi ambao unaweza kuipata pepo kwa urahisi kabisa. Ndani yake kuna Lailatul Qadr na mengine mengi. Kwa hiyo mwezi huu ukifika, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwahamasisha watu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe anasema katika Suratul Baqara aya nambari 183, akiwa anauzungumzia mwezi wa Ramadhani, anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Wito huu ni wito wa mapenzi na wito ambao ndani yake ima kuna maamrisho au makatazo. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaikumus siyam, mmefaradhishwa, imefaradhishwa juu yenu kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishwa waliokuwa kabla yenu. Hapa kwanza anatutoa wasiwasi kwamba haya tunayoyafanya tukiyahisi magumu yashafanywa na wengine, tukiyahisi mazuri yashafanywa na wengine. Kutiba alaikum siyam, mmefaradhishwa, imefaradhishwa kwenu nyinyi kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishwa waliokuwa, kama ilivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu. Mwenyezi Mungu akasema la'allakum tattakun, ili muweze kuwa wacha Mungu. Kwa hiyo malengo ya mwezi wa Ramadhani yameelezwa wazi wazi na mwelezaji ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angeweza kutuambia ametufaradhishia ikawa imetosha, na sisi kauli ya waumini ni kusema sami'na wa ata'na, tumesikia na tunatekeleza. Lakini akatupa faida kwamba faida ya kufanya hivi unawafanya muwe wacha Mungu. Na mtu kuwa mcha Mungu maana yake ni kufanya aliyoamrishwa na kuacha aliyokatazwa. Ukiona unashindwa, basi swaumu ndiyo njia ya kukupeleka huko. Sasa mada yetu inazungumza mambo gani ambayo mtu anatakiwa kujiandaa. Vipi mtu anajiandaa na Ramadhani? Tutatembea katika nukta tano. Nukta ya kwanza tutazungumzia jambo la kwanza mtu anatakiwa atubie. Nukta ya pili tutaangalia mtu anatakiwa ajifunze yanayotakiwa kufanywa ndani ya Ramadhani. Nukta ya tatu tutaangalia kwamba anajizoesha vipi kuukabili mwezi wa Ramadhani. Nukta ya nne tutajifunza kwamba mtu anatakiwa ausafi moyo wake, ausafishe moyo wake. Na nukta ya tano tutamalizia kwa kuzungumzia Kwamba anatakiwa mtu awe na barnamij, awe na ratiba kabla ya kuingia Ramadhani. Tuko pamoja? Tuanze na nukta ya kwanza. Nukta ya kwanza ambayo mtu anatakiwa, namna gani anajiandaa na Ramadhani, mtu anatakiwa, sisi tunatakiwa tunajiandaa. Sheikh Muhajir, karibu mbele. Nukta ya kwanza tunatakiwa tujiandae kwa kutubu. Ndugu zangu Waislamu, tunatakiwa tutubie kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na hili amelisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Sura An-Nur aya nambari 31. Anasema, watubu ila Allahi jamia ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun, tubieni kwa Mwenyezi Mungu nyote enyi waumini ili muweze kufaulu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka sisi waumini tutubu, na kwa mnasaba wa Ramadhani ni vizuri mtu akatubu kabla ya kuingia Ramadhani. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwezi ule ni wa chuma, lakini utachuma kama wewe una mizigo, una madeni, utachuma kile unachochuma kitaenda kulipa madeni. Kwa hiyo watu wawili mathalan, mtu ambaye ameingia mwezi wa Ramadhani akiwa na dhambi zake za kutosha, basi akiingia kwenye Ramadhani maana yake ni kwamba atasamehewa zile thawabu anazopata zitaenda kulipa yale makosa aliyonayo. Lakini kama ameingia kwenye Ramadhani akiwa msafi, hana madhambi, maana yake atapata thawabu moja kwa moja. Mfano wake ni kama mtu ambaye anafanya biashara na ana mkopo, anaweza akapata faida. Mathalan, mtu alikuwa anadaiwa milioni 1 na mkononi ana 500,000. Akifanya biashara akapata faida 500,000, anakuwa na milioni 1. Lakini kwa sababu wapo watu wanaomdai, akilipa anakuwa hana kitu. Yule ambaye hana deni, hata akipata faida 200,000 itaonekana. Kwa hiyo jambo la kwanza tunatakiwa tutubu kabla, kama alivyotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun, tubieni kwa Mwenyezi Mungu nyote enyi waumini ili muweze kufaulu. Na ni hakika mtu ambaye ametubu anakuwa amefaulu. Na toba ili iwe toba ya kweli ina mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza, mtu aache ile dhambi anayoifanya. Kiona una dhambi na unaendelea kuipenda na unafanya toba, hiyo toba haijakubalika. Jambo la pili, anatakiwa mtu ajutie yale makosa anayofanya kabla ya Ramadhani haijaingia. Ukiona bado hujatubu, yani hujutii, yani unaona kwamba basi tu, lakini natamani ile jambo nifanye, hii haijawa toba nasuha. Na jambo la tatu, aazimie mtu kutorudia ile dhambi, na hili natakiwa uazimie pale unapoacha. Ukiwa huna azma ya kuacha, basi ile tauba haikubaliki. Kwa jambo la kwanza tunalotakiwa kuifanya ni kutubu, na kama tuna haki za watu basi tuzirejeshe, ndio itakuwa toba. Lakini kama ni kwa Mwenyezi Mungu, basi tunafanya toba kwa namna hizo tatu. Tukitubu hivi, basi tutakuwa tumejiandaa. Maandalizi ya kwanza kuiendea Ramadhani yatakuwa maandalizi sahihi, kwani huko tunakokwenda tutapata thawabu na zitakuwa na maana kwetu sisi. Lakini jambo la pili ambalo tunatakiwa tuwe nalo wakati wa kuiendea Ramadhani, tunatakiwa tujifunze mambo ya muhimu katika Ramadhani. Jambo la kwanza ambalo tunatakiwa tujue Ramadhani, funga nguzo zake ni zipi. Jambo la pili, tunatakiwa tujifunze vitu gani vinabatilisha somo. Inawezekana mtu ameshinda na njaa akahisi amefunga, kumbe hajafunga.
Anatakiwa aje ailipe siku ile, lakini kwa kutojua anakuwa haji kulipa. Siku watu wanasherekea Idi na yeye anakuwa anasherekea Idi na amevaa nguo mpya. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anatukumbusha kuhusiana na Idi kwamba laisa al-Eid liman labisa al-jadid, Idi yenyewe sio mtu kuvaa nguo mpya, lakini Idi yenyewe ni mtu kukumbuka siku ya malipo. Kwa hiyo kuna mambo ambayo mtu akiyafanya ndani ya Ramadhani au ndani ya mchana wa Ramadhani anakuwa amefungua. Haya kila mtu anatakiwa ayajue kabla hajaingia mwezi wa Ramadhani, ili atakapoingia mwezi wa Ramadhani afanye yale yanayostahili kufanywa na aache yale ambayo hayastahili kufanywa. Mfano, katika nguzo za funga, jambo la kwanza ni mtu kunuia, na nia inafanywa kabla ya mtu kuwa muda wa kufunga umefika, na ni vizuri zaidi mtu akanuia kabla kabisa, yaani wakati anakwenda kulala ananuia somo yake ya Ramadhani. Na saumu ya Ramadhani au saumu ya faradhi ni tofauti na saumu ya sunna. Saumu ya sunna anaweza kuamka mtu hakunuia na akawa amefunga. Lakini jambo la pili ni kujizuia na yale yanayofunguza yote katika vyakula pamoja na masala ya jimai, kula na kunywa na mambo ya jimai. Lakini pia ni vizuri kujizuia na mambo yasiyofaa kama vile mambo ya upuuzi, kucheza keramu, kucheza karata ndani ya mwezi wa Ramadhani, mchana wa Ramadhani. Mtu aliyefunga yupo kwenye ibada, hayupo katika mambo ya upuuzi. Kuna mambo ambayo yanafunguza kama hayo tuliyosema kwamba kwa mfano kula, kunywa kwa makusudi, mtu anatakiwa ajue kabla kabisa hajaingia mwezi mtukufu wa Ramadhani na ajiandae kwa jambo hilo. Lakini jambo jingine ambalo tunatakiwa tujiandae nalo kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukiwa tunakwenda kufunga, tunatakiwa tujiandae kwa kuanza kufanya ibada zinazofanana na Ramadhani. Kwa mfano, tunatakiwa sisi katika mwezi huu wa Shaabani zile suna za funga kufunga. Mwenyezi Mungu atufahamishe, Mwenyezi Mungu atuwezeshe. Kuna suna za Alhamisi na Jumatatu, kuna masiku meupe. Hizi zote tunatakiwa tuzifanye. Kwa mfano, masiku meupe yameshapita ndani ya Shaabani, lakini Alhamisi na Jumatatu kufunga, na hii inamuweka mtu vizuri kuanza kuliona jambo lile ni la kawaida. Kwa kufanya hivi mtu anakuwa vizuri. Lakini kuna kuswali sunna. Sunna kwa mfano hizi sunna rawati, mtu baada ya swala akaswali sunna zile zinazoendana na swala. Kwa mfano alfajiri akaswali kablia, kwa mfano adhuhuri akaswali kablia na baadia, kwa mfano magharibi akaswali kablia na baadia, hasa hasa akaswali baadia, na isha akaswali kablia na baadia. Hizi swala ni vizuri sana kuanza kuziswali sasa, ili tutakapokwenda mwezi mtukufu wa Ramadhani tunakuwa hatuna tabu, tuna mambo ambayo tulishazoea. Wanasema kanzu ya kuvaliwa Ijumaa inafuliwa Alhamisi, inaandaliwa Alhamisi. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema albarakatu fi ummati fi bukuriha, baraka katika umma wangu inakuwa katika mwanzo wa jambo, katika kuliwahi jambo. Mtu ambaye anaiwahi Ramadhani sasa hivi kwa kufanya maandalizi, huyu ana baraka kubwa zaidi kuliko yule ambaye inapokuja Ramadhani ndio anaanza mambo mpya. Kwa hiyo miongoni mwa vitu tunatakiwa tujiandae ni swala. Kunazo swala kwa mfano za usiku, qiyamul laili, ni vizuri ndani ya Shaabani tukajitahidi. Msemaji mmoja anasema kwamba mtu aliyepanda mti mwezi wa Rajab akaumwagilia mwezi wa Shaabani ana matarajio mazuri ya kuvuna mwezi wa Ramadhani.
Takbir, takbir! Watu wenye akili wana mambo mengi, na watu wenye akili wana uwezo wa kufananisha vitu vingi. Wameuchukua mwezi wa Shabani kama mwezi wa kupanda mche, wakauchukua mwezi wa Shabani kama mwezi wa kumwagilia, wakasema mwezi wa Ramadhani ni mavuno. Sasa mtu ambaye hajapanda, hajavuna, hajamwagilia atakuweje katika watu wenye kuvuna? Hawezi kuwepo, labda awe chizi. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Kwa jambo jingine, tunatakiwa swala. Kuna swala kwa mfano ya dhuha, swala inayoswaliwa baada ya jua kuchomoza, kabla ya zawali. Swala hii mwezi wa Shabani ni vizuri watu tukajiandaa, tukawa tunazifanya swala hizi na swala za usiku. Lakini pia mwezi huu ni vizuri mtu akaanza kujizoeza kusoma Qur'ani, hata wale ambao hawana mazoea ya kusoma Qur'ani, kwa sababu tunakwenda mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Qur'ani, mwezi ambao thawabu zake ni kubwa sana, mwezi ambao una faida kubwa. Ukihitimisha Qur'ani mara 3, 4, 5 ni vizuri zaidi. Watu ambao wazazi wao wametangulia mbele za haki, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kuhitimisha, kumwomba Mwenyezi Mungu thawabu za kile kisomo kiwaendee wazazi wako. Lakini kama huna mazoea katika Shabani, ulikuwa huna maandalizi katika Shabani, vipi utaweza kufanya katika mwezi huo? Litakuwa jambo gumu geni. Ndio unakuta mtu unapita mwaka mzima wa Ramadhani, mwezi wa Ramadhani mwezi mzima, hajaweza kuhitimisha hata mara moja. Inna lillahi, inna lillahi. Haifai ndugu zangu. Muislamu wa kweli ana vitendo vya Kiislamu, na moja ya vitendo vya Kiislamu ni kusoma Qur'an, na Qur'ani ina maajabu. Moja ya maajabu yake, thawabu zake ni nyingi. Herufi moja thawabu 10. Ukisoma herufi zote mwezi mzima una thawabu ngapi? Maandalizi haya hayawezi. Mtu anayekimbia kilomita 10 mazoezi yake huwa yanakuwa kabla ya siku ile. Mtu ambaye anaenda kwenye mashindano huwa anakuwa na mazoezi. Juzi tulikuwa kwenye hafla ya Madrasatul Abrar, mtoto anayetoka Mbeya ambaye anakwenda kushindana katika mashindano ya Bi Aisha Suluhu aliletwa pale, alikuja tu, lakini akaibuliwa na mwalimu kwamba hebu njoo hapa usome. Binti akaanza kushuka. Sasa hayo ndio maandalizi. Akasema huyu sikumwandaa kuja kusoma, lakini mmeona alivyosoma na huyu ndio mwakilishi wetu. Ina maana ana maandalizi. Sasa na sisi bila maandalizi tusitegemee kwenda kuvuna. Mwenyezi Mungu atufahamishe. Kwa hiyo miongoni mwa vitu mtu anatakiwa kujiandaa ni kusoma Qur'an. Lakini jambo jingine mtu anatakiwa kujiandaa kufanya adhkari kwa wingi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema udhkurullaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila, mkumbukeni Mwenyezi Mungu kumkumbuka kwa wingi na mumsabihi asubuhi na jioni. Mambo haya unatakiwa au tunatakiwa tuyafanye sasa hivi kwa wingi, na kwa kuyafanya haya kwa wingi kipindi hiki tunajiandaa kwa ajili ya kuja kuyafanya kwa ufanisi ndani ya Ramadhani. Thawabu mwezi wa Ramadhani ni nyingi na kufanya hivyo, lakini pia kujizuia na mambo ambayo hayafai, mambo ambayo hayana faida, mambo ya lahwi, kuanza kujizuia mwezi wa Shaabani, na kila mtu anajua mambo ya lahwi ni yapi. Kujizuia nayo kutatupa nguvu ya kuweza kuja kufanya vizuri katika Ramadhani. Mwenyezi Mungu atufahamishe. Na yako mengi mambo ya lahwi, iko michezo mingi ya lahwi, yako maneno mengi ya lahwi, viko vijiwe vingi vya lahwi. Hivi vijiwe hivi kipindi hiki tuanze kuvipunguza ili tuwe vizuri, tuwe tumejiandaa. Tutajitahidi inshallah, Mwenyezi Mungu atufahamishe. Kwa hiyo mwezi huu kuna maandalizi tunatakiwa tuyafanye ya kiibada. Lakini mwezi huu pia, jambo la nne Ambao tunatakiwa tulifanye katika mwezi huu, tunatakiwa sasa tusafishe nafsi zetu. Ni muhimu sana kipindi hiki kuziswafi roho zetu. Acha mambo ya ibada, kuna mambo mengine tunatakiwa tuyafanye. Kwa mfano, kipindi hiki tunatakiwa tusamehe, kuwasamehe watu waliotukosea. Kuna tofauti ya kumsamehe mtu na kumwendekeza. Kwa mfano, mtu anafanya makosa anaendelea. Mtu amekukosea, ameomba msamaha, mtu amekukosea, unaona anaogopa kuomba msamaha, lakini ili kosa mimi nikimsamehe sio kwamba atarudia. Basi ni vizuri kusameheana. Wanandoa kusameheana, ndugu kusameheana, marafiki kusameheana kwa makosa madogo madogo. Tusameheane kabla hatujaingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini vile vile tuache ugomvi kipindi hiki. Mwenyezi Mungu atufahamishe, Mwenyezi Mungu atuongoze. Tujitahidi ndani ya mwezi huu Shaabani, kabla ya kuingia Ramadhani, tunaacha mambo ambayo hayana maana, yanaweza kuletea kugombana na mtu, kwani magomvi yanasababisha uhasama. Uhasama unaleta visasi, na visasi vinafanya unaingia mwezi wa Ramadhani una chuki na watu, mpaka unaingia mpaka unatoka hasira moja kwa moja. Wakati watu wanasamehewa Alhamis na Jumatatu, wewe utakuwa usamehewi kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, undhuru alaihi hatta yastalihi, waache hao mpaka watakapofatana. Kwa hiyo mimi na wewe kipindi hiki tunatakiwa tujitahidi kuwa wasamehevu na kusamehe hivi, basi ndivyo tunatengeneza mfumo wa kuja kusameheka, kwani mtu anayefanyia watu mema atalipwa mema na anayefanya mabaya atalipwa mabaya. Ni vizuri mtu akawa msamehevu katika kipindi hiki, ili anapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhani moyo wake safi kabisa. Lakini pia kujiepusha na mambo ambayo yanaweza kupelekea watu kugombana. Wakati mwingine mtu kujifanya mjinga ndio akili yenyewe. Takbir, takbir. Wakati mwingine kujifanya mjinga ndio akili. Ukiona sehemu hii inaweza kunipelekea mimi kuingia kwenye magomvi, maneno haya yanaweza kunipelekea ugomvi, unanyamaza. Wahjurhum hajran jamila, tufahamiane, wahame watu muhamo mzuri. Laisa kullu yulamu yuqalu, sio kila linalofahamika linasemwa. Tufahamiane, yako baadhi ya mambo ukishayasema yanakuingiza kwenye matatizo. Mwenyezi Mungu atufahamishe. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa mambo tunatakiwa tuyafanye kipindi hiki ni kusafisha nafsi zetu, tusiwe na mafundo na watu yasiyo na faida wala faida yoyote, tusiwe na magomvi na watu, tusiwe na visasi. Tuingie katika mwezi wa Ramadhani tukiwa wasafi. Tutajitahidi inshallah, tutajitahidi inshallah. Mwenyezi Mungu atuwezeshe, kwani tukifanya hivi, siku ya kwanza tu unakuwa umepata thawabu nyingi sana za Ramadhani. Sababu unaingia pale huna dhambi, lakini unaingia pale huna hasira na watu, huna chuki na watu, huna haja. Ushazoea kuteta, wewe ulishaacha toka Shaabani. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo mwezi mtukufu, mwezi huu wa Shaabani, tunapojiandaa na Ramadhani, miongoni mwa vitu tutengeneze nafsi zetu. Jambo la mwisho la tano ambalo tupenda tuzungumze, ambalo tunatakiwa tulifanye, tuandae ratiba. Takbir, takbir. Mtu ambaye hajajiandaa hana mategemeo. Mtu mwenye kujiandaa anayo mategemeo. Shezonga atanikumbusha kwamba watu wanapojiandaa na mitihani, wale waliokuwa bizi Huwa yanapotoka matokeo anakuambia hiki sikutegemea. Takbir. Lakini uliokuwa hukujiandaa, chochote unachopata ni saizi yako. Tuko pamoja? Chochote utakachopata wewe ni haki yako, kwa sababu huna maandalizi. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na maandalizi na kwenda kuikabili Ramadhani. Nitakuwa nasoma Qur'ani kiasi gani kwa siku? Juzuu 3, juzuu 2, juzuu 1. Target inahitimisha mara ngapi? Na kama nitakwenda kusoma kwa siku juzuu 3, alfajiri nasoma kiasi gani? Adhuhuri kiasi gani? Laasiri kiasi gani? Pengine baada ya ishai kiasi gani? Tuko pamoja? Na haya mambo mepesi kabisa. Nilikuwa namwambia mwanafunzi wangu mmoja leo, takbir, takbir. Nilimwambia mimi nafundisha masomo madarasa 4. Nafundisha alfajiri, nafundisha Marwa, nafundisha wanawake, nafundisha watoto, na wakati mwingine nafundisha hivi magharibi pale. Haya yote yanawezekana kwa ratiba. Unaweza kufanya mambo mengi kwa ratiba. Huwezi kufanya mambo yote kwa wakati mmoja. Tumswalie Mtume. Unaweza kufanya mambo mengi kupitia ratiba yako, lakini huwezi kufanya mambo yote kwa wakati mmoja. Tumefahamiana? Kwa hiyo unaweza ukasoma juzuu 3 kwa siku vizuri tu, kwa wepesi kabisa. Kama we juzuu unaimaliza kwa nusu saa, maana yake ukiswali alfajiri unakata juzuu moja pale unatoka. Ukiswali adhuhuri unakata juzuu unatoka. Ukiswali labda alasiri utakuwa na bizi na mambo mengine. Ukiswali ishai umeswali nusu saa ushamaliza. Tumefahamiana ndugu zangu? Kwa jambo la kwanza tuwe na ratiba, na ratiba ya kwanza kabisa nje ya zile ratiba ambazo zimeshapangwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni ratiba ya kusoma Qur'an. Na Qur'an kadri unavyoisoma, fihi dhikrukum, ndani yake ndiyo kuna heshima yenu, ndani yake ndiyo kuna utajo wenu. Mtu anayesoma Qur'ani sana hawi sawa na yule anayesoma Qur'ani kidogo. Tumswalie Mtume. Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamuna, hivi wanaweza kuwa sawa watu wenye kujua na wasiojua? Kujua hapa sio maana yake kutambua tu Qur'ani, bali hata kule kujua kwamba msomaji Qur'ani sana na anayesoma kidogo ni tofauti, nako ni kujua. Tumefahamiana eh? Tumeeleweka hapo? Kwa maana kufahamu mambo kuna upeo mkubwa sana. Mtu tu kujua njia hapa mpaka stendi ni hii, ni sehemu ya kujua. Lakini mtu kujua kwamba hapa mpaka pale urefu wake ni kiasi gani ni sehemu ya kujua. Mtu kujua hapa mpaka pale kuna vikwazo vingapi, nayo ni kujua. Kwa hiyo jambo la kwanza, tujitahidi kuwa na ratiba ya Qur'ani. Tutajitahidi inshallah. Na Qur'ani kila mtu ana kiwango chake. Inawezekana mtu hajafikia msahafu mzima kuusoma, anaweza juzuu moja, naye ana nafasi ya kusoma. Inawezekana mtu ana sura 10. Mwezi wa Ramadhani mwezi wa Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasifu, anasema shahru Ramadhana alladhi unzila fihi Qur'an, mwezi wa Ramadhani ndio imeshuka Qur'an. Huda linnas, ni mwongozo kwa watu, wa bayinati minal huda wal furqan, na ndio kipambanuzi cha miongozo. Kwa hiyo mwezi shahru Qur'an, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa Qur'an. Tutajitahidi inshallah. Usije kujidharau na Qur'ani yako. Alladhina yaqrauna alquran wa huwa mahirun bihi, yule anayesoma Qur'ani na akiwa ni fundi, masafaratin kiramin barara, anakuwa pamoja na Anayesoma Qur'ani hali ya kuwa anahangaika hangaika, huyu ana malipo mawili. Kwa kila mtu mwenzetu ajifunze kusoma, ajifunze na aweke ratiba ya Qur'ani. Tutajitahidi inshallah, Mwenyezi Mungu atufahamishe. Lakini jambo la pili, tunatakiwa tuwe na adhkar, yaani mtu awe na adhkar kwamba mimi ndani ya mwezi wa Ramadhani nitakuwa naleta istighfari 100, nitakuwa naleta tahmidi 100, nitakuwa naleta tahlili 100, nitakuwa namswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam 100. Hii ni kila siku napiga hizi nne. Kwa hiyo nikimaliza swala yangu naleta istighfar, na istighfari ina faida kubwa nje ya Ramadhani na ndani ya Ramadhani. Mwenye kujilazimisha na kuleta istighfar, Mwenyezi Mungu anamruzuku pasi na kutarajia. Kwa hiyo tujitahidi tufanye adhkari, tutajitahidi inshallah. Na adhkari ziko nyingi, mojawapo ni hizo istighfar, ndani yake kuna tahlili, ndani yake kuna subhana tasbih, ndani yake kuna tahmidi, ndani yake kuna takbir. Haya yote ni wakati wake kuyafanya mwezi wa Ramadhani, na tunatakiwa tuweke ratiba katika haya. Lakini pia tunatakiwa tuweke tu utaratibu kwamba ndani ya mwezi wa Ramadhani kuna sunna za swala. Mimi nitajitahidi kila swala ya faradhi na swali na sunna zake. Unaweka lengo ili nini? Unapoisha mwezi wa Ramadhani unaweza kujikagua na kujitathmini kwamba nilitimiza. Ukiwa huna malengo wala huna mpango, huna cha kujiuliza inapoisha Ramadhani. Mwenyezi Mungu atufahamishe, Mwenyezi Mungu atuongoze. Ukiwa huna mpango utakuwa na cha kujiuliza, na wakati huo utakuwa na haki. Kwa hiyo tujitahidi ndugu zangu Waislamu, tuweke adhkari, tutajitahidi inshallah, lakini vile vile tuwe na swala za sunna, zikiwemo hata swala za kiamu laili ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tunatakiwa tuweke. Lakini pia tuna nafasi ya kufutarisha. Kuna watu inna lillahi hawajapata kufutarisha mtu, au kuna watu mpaka sasa hajaamua kwamba mimi mwaka huu nitafutarisha watu wawili au watatu, au nitafutarishe. Si vizuri ndugu zangu Waislamu, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa machumo. Miongoni mwa machumo yake ni kufutarisha. Man aftara saiman, mwenye kumfutarisha mtu aliyefunga ana ujira yeye kama vile aliyefunga, bila ya yule kupunguziwa ujira huo. Hili ni jambo kubwa ndugu zangu Waislamu. Na Uislamu duniani, moja ya vitu vilivyoendeleza ni hili swala la kufutarisha. Na nchi za wenzetu za Kiarabu, mwezi wa Ramadhani watu wanafutari barabarani, kila mtu anachukua vitu vyake anaweka pale barabarani. Haya mambo zamani na huku kwetu wakati Uislamu bado mzima, inna lillahi inna lillahi. Wazee wetu walikuwa wanafuturu barazani na watu wengi walisilimu kupitia utaratibu huo. Waislamu tulijulikana kwa ukarimu huo. Ili jambo tunatakiwa tulirudishe, na kama tumeshindwa kutoka barazani, basi tuwavute watu wawili watatu. Unaweza kutarget na Mungu akakubariki ikawa ukasema mimi mwaka huu kila siku ndafutarisha watu wawili. Inawezekana kabisa, na utashangaa unapataje hata kama uwezo huna, maadamu umetia nia. Innamal a'malu binniyati, ukinuia jambo kwa ikhlas linakuwa. Kwa hiyo tujitahidi ndugu zangu, ndani ya mwezi wa Ramadhani tutarget kabisa, umeweka kwamba mwaka huu inshallah ndafutarisha watoto. Kuna mwenzangu mmoja alianza kufutarisha mtu mmoja, sasa hivi amefikia anafutarisha watu 10 kwa siku. Takbir! Na sio tajiri, kwa kawaida kabisa anafutarisha kila siku watu 10. Sasa hebu fikiri, mtu akifutarisha mtu mmoja ana thawabu sawa sawa na yule aliyefunga.
Ukifutarisha watu 10 na ni mwezi mzima, maana yake saumu yako ya mwaka ule ni sawasawa na saumu ya miaka 10. Takbir, takbir. Yaani wewe unajua saumu, sisi tunapofunga mwezi wa Ramadhani tunatofautiana sana viwango vya daraja na thawabu. Kuna mtu mwingine funga yake ya mwaka ule inakuwa sawa sawa na funga ya watu ya miaka 10. Mwingine funga yake ya miaka 20, mwingine ya miaka 50, kutokana na ile idadi ya watu waliowafutarisha. Kwa hiyo tujitahidi tufanye hivyo, tutajitahidi inshallah. Na mipango tu kuweka. Lakini jambo jingine ambalo tunatakiwa tuliwekee mpango kabisa ni kujiepusha na mambo ya haramu. Saumu zetu hizi tunazitoboa toboa sana. Inna lillahi, inna lillahi, kwamba mwaka huu insha Allah mimi sitafanya 1, 2, 3, na ukaweka mpango kabisa, na ndio utakuwa na nafasi ya kuilaumu nafsi endapo umefanya. Ukiwa huna mpango, huwezi kuwa na uwezo wa kulaumu. Kwa hiyo Mungu atufahamishe tufanye hivyo. Ndugu zangu Waislamu, mada yangu ilikuwa na sehemu 6. Sehemu ya kwanza kuitambulisha Ramadhani yenyewe. Sehemu ya pili kwa maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehemu ya pili ilikuwa yale mambo tunatakiwa kuyafanya ambayo yako matano. Tukasema jambo la kwanza kufanya toba. Tunapaswa kufanya toba, tutubie kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla ya kuingia Ramadhani, na toba yenyewe iwe ya kweli yenye na nukta tatu. Kwanza, tuachane na yale mambo; pili, tujutie; lakini tatu, tuahidi kuyaacha. Jambo la pili, tujifunze kwa uhakika kabisa, na mihadhara hii itakwenda na hilo jambo, mambo gani yanamfunguza mtu, mambo ambayo yanafanya somo ya mtu ibatilike, lakini vile vile nguzo za somo tuzijue, na mambo ya sunna ambayo yanaleta thawabu kwa wingi. Jambo la tatu, tukasema kwamba katika haya mambo tunatakiwa tuanze mazoezi sasa hivi ya kuzifanya ibadati mbalimbali, tuanze kuzidisha ibada zetu kama kuswali, kufunga na kufanya mambo mbalimbali kama kutasadaki na kadhalika, ili tuingie mwezi wa Ramadhani tukiwa na mazoezi ya kutosha. Jambo jingine tukasema ambalo ni la nne, tukasema tusafishe nafsi zetu, kwamba kabla ya kwenda mwezi wa Ramadhani sisi tujitahidi kuwa wasamehevu na kujitahidi kuachana na mambo yanayotupelekea kwenye magomvi na tuondokane na maeneo yenye magomvi. Jambo la tano tukasema kwamba mtu awe na barnamiji, awe na mpango kazi wa kwenda kufaidika na Ramadhani, kwa maana kwamba awe amejiandaa, ana malengo kwamba anakwenda mwezi wa Ramadhani, nitakwenda kufanya ibada 1, 2, 3, na akiweza kuweka hilo jambo, atakapokuja baada ya Ramadhani atakuwa na kitu cha kuiuliza nafsi yake na kujiuliza yeye mwenyewe kwamba Ramadhani hii nimetimiza au sikutimiza. Ndugu zangu Waislamu, maneno ya kusema ni mengi, lakini khairul kalami ma qalla wa dalla, ubora wa maneno ni yale machache na yenye kufahamika. Tumezungumza na tumeweka muhtasari ili nukta hizo uzishike, na huu ndio muhadhara wetu wa kwanza. Muhadhara wa pili utakuwa kesho katika eneo lile la Mafiati, na tutaendelea hivyo mpaka tutakapomaliza. Mzungumzaji wa leo ni mimi Hassan Mbalazi, lakini kesho mzungumzaji atakuwa mwingine. Baada ya kusema hayo, nirudishe maiki kwa mratibu wa mambo haya aseme mambo machache, alafu atampa mwenyeji wetu, tutakuwa tumefunga muhadhara wetu wa leo. Takbir, takbir! Tuseme Ramadhani karibu.